Habari za wakati huu, karibu tena WikiElimu. Kwa majina naitwa EvelyneVicent. Leo ninakuja na mada inayoitwa kisonono, kwa kitaalamu gonorrhea. Kisonono ni ugonjwa wa zinaa. Kisonono husababishwa na bakteria anayeitwa Neisseria gonorrhoeae. Mtu yoyote anayefanya ngono ya aina yoyote ile anaweza kuambukizwa kisonono. Maambukizi yanaweza kuenezwa kwa mdomo, uke, uume au njia ya haja kubwa. Bakteria huyu hukua kwenye maeneo ya joto yenye unyevu. Hii ni pamoja na mirija unaotoa mkojo mwilini, kitaalamu urethra. Kwa wanawake, bakteria hupatikana kwenye via vya uzazi. Hii hujumuisha mirija ya uzazi, mji wa mimba na mlango wa mji wa mimba. Bakteria hawa wanaweza kukua hata machoni. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi ya kisonono kama una washirika wengi wa ngono, una mpenzi mwenye historia ya kupata magonjwa ya zinaa, hatumii kondomu wakati wa ngono, wewe ni mwanaume unayefanya ngono na mwanaume mwingine, unatumia madawa ya kulevya. Dalili za kisonono huanza kuonekana siku 2 hadi 5 baada ya kuambukizwa. Hata hivyo, kwa wanaume dalili zinaweza kuchelewa mpaka mwezi. Watu wengine hawapati dalili kabisa, wanaweza kuwa hawajui kabisa kwamba wameambukizwa ugonjwa huu na kwa sababu hiyo hawatafuti matibabu. Hii huongeza uwezekano wa kupata matatizo na hatari ya kuambukiza wengine. Dalili kwa wanaume ni pamoja na maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara na kushindwa kuzuia mkojo. Mgonjwa akibana mkojo ni lazima akakojoe haraka sana. Kutoka uchafu kwenye uume, uchafu unaweza kuwa mweupe, njano au rangi ya kijani. Kuvimba na kuuma kwa korodani na donda koo. Dalili kwa wanawake zinaweza kuwa ndogo sana na zisizo maalum na huenda zikachanganywa na dalili za maambukizi mengine. Dalili hizi ni pamoja na kutoa uchafu ukeni, maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara au mara nyingi, donda koo, maumivu wakati wa ngono, maumivu makali kwenye sehemu ya chini ya tumbo kama maambukizi yataenea mpaka kwenye mirija ya uzazi, homa kama maambukizi yataenea mpaka kwenye mirija ya uzazi au eneo zima la tumbo. Kama maambukizi yataenea kwenye damu, homa, kuwashwa na dalili kama za yabisi kavu zinaweza kutokea. Kama una dalili za kisonono, unapaswa kumuona daktari mapema iwezekanavyo. Kuna malengo mawili katika kutibu magonjwa ya zinaa, hasa ambayo yanaenea kwa urahisi kama kisonono. La kwanza ni kutibu maambukizi ya mgonjwa, la pili ni kutafuta na kupima watu wengine ambao wamefanya ngono na mgonjwa ili kuwatibu na kuzuia maambukizi zaidi. Kwa karibu mara zote, maambukizi ya kisonono ambayo hayajaenea kwenye damu au maeneo mengine hupona vyema baada ya kutumia antibiotiki. Kisonono ambayo imeenea ni tatizo kubwa, lakini pia hupona baada ya matibabu. Matatizo yanayoweza kuwapata wanaume na wanawake ni pamoja na kusambaa kwa maambukizi mwili mzima. Hii inaweza kuwa hatari sana. Kama mgonjwa hatatibiwa mapema, anaweza kuwa na maumivu ya muda mrefu ya maungio, kitaalamu joint. Maambukizi ya vali za moyo, kuvimba kwa tandu za uti wa mgongo na ubongo. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu tena WikiElimu. Usisahau kushare, kulike, kucomment.